Nisamehe sehemu ya 16. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Maselini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 15 tuliisha pale ambapo nilikuwa nimesharuhusiwa kuondoka, lakini laini yangu alikuwa ameshaichukua. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 16. Alizungumza Mkambo huku akiwa ananipiga piga begani. Nilipoonyesha ubishi, bali nisindikiza na ngumi nzito nzito za begani sambamba na kunisukumia nje. Nikatoka mle ndani kupitia mlangoni, yeye alikomea mle mle ndani. Nikabaki nje nikimsubiri huku nisijue maana ya wao kuniteka. Eti kisa laini tu ndo inatosha wao kuniteka. Nikabaki na maswali ambayo majibu yake yalihitaji huruma ya Mungu peke yake. Nilikuwa najiuliza tu maswali. Muda sio mrefu Mkambo akarejea. Alikuwa amevaa nguo katika mwili wake tofauti na ile boxer pamoja na vest. Alikuwa amerejea. Ingia kwenye gari dogo tuondoke, au umeshapenda kuishi hapa? Alizungumza Mkambo kwa akiwa ananisukuma kama vile tulikuwa tuna ugomvi. Nikazianza hatua nikifuata naye nyuma yangu kulielekea lile gari iliyokuwa imenibeba kipindi tunakuja eneo hilo. Ilikuwa imepaki hatua chache nje ya nyumba tuliyokuwa tumeitoka. Tukaingia. Akaingiza gia baada ya kuiwasha injini na muda ule ule akaiondoa ile gari. Bro, kwani huko ni wapi? Tukiwa tunaendelea na safari nikamtupia swali hilo mtu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mkambo. Tabasamu alikuwa rafiki kabisa katika uso wake. Muda wote alikuwa ni serious tu. Hakujibu kitu. Badala yake alinitupia jicho lililokuwa limetoa majibu mengi. Nikanyamaza tu. Unataka ukanunua kiwanja au? Akanitupia swali la kikauzu mara baada ya kupita muda mrefu. Nami nikampotezea vile vile. Ukimya ukatawala. Safari ilizidi kuendelea. Mara baada ya mwendo mrefu na foleni za hapa na pale, gari iliweza kusimama. Nikamtazama dereva. Unashangaa nini? Kwako upa juu yao? Alizungumza akiwa bado uso wake kaukunja. Niliponyanyua uso kuangalia mbele, ndipo niligundua kwamba pale palikuwa ni nyumbani kwangu, lakini gari ilikuwa imetokea kwa nyuma yake. Nilivyojua vile kwamba tumeshafika nyumbani, nikashika mlango tayari kufungua kwa ajili ya kushuka. Hebu sikiliza kwanza. Sauti kutokea kwa Mkambo ikazungumza, na hata niliposukuma mlango wa kufunguka kabisa ulikuwa umelokiwa. Nikageuka kumsikiliza. Kabla hujaondoka, labda nikwambie tu kwa maneno machache. Msahau kabisa Joyce. Msahau, kwa sababu kuendelea kumweka moyoni mwako unajitafutia matatizo ambayo moyo wako hautoweza kabisa kuvumilia. Huo ni ushauri wangu tu kama mwanaume mwenzio. Naomba uzingatie. Alimaliza kuzungumza, na hapo ndipo niliposikia ruki ya mlango akiiachia. Nikabaki nimedua huku bado nikionyesha ninahitaji kufahamu mengi kuhusu kuniteka kule. Nilikuwa na maswali mengi ya kujua kwa sababu hawakuniacha hata na mchubuko. Walichochukua ilikuwa ni laini tu. Nilikuwa najiuliza maswali. Oya bro, sepa basi, alizungumza yule mwanaume huku akiwa anagongesha viganja vya mikono yake kunihimiza niondoke. Sikuwa na namna nyingine, nikaushika mlango na kisha kufungua. Nikashuka. Gari iliondoka kwa kasi sana mara baada ya mimi kushuka. Kulikuwa kumepoa sana kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana na watu walikuwa wameshalala tayari. Nikajisachi ufunguo mfukoni na kufungua mlango mara baada ya kuuona. Nikazama ndani, nikaufunga mlango na kujitupa kitandani mara baada ya ufunguo kuutoa na kuutupia kwa chini, na sikuuangalia kuhakikisha kama kweli ulikuwa umedondoka kwa chini kweli au la. Bado nilikuwa na mawazo mengi sana. Nilikuwa nafikiria mengi. Nilikuwa na mawazo mengi sana. Nilikaa kwa muda mrefu nikifikiria maana ya tukio lile bila mafanikio. Hatimaye usingizi ulinikutia pale pale bila hata ya kula. Mlio wa hodi uliokuwa unagongwa kutokea kwenye mlango wa chumba changu ndio ulinishtua kutokea kwenye usingizi. Bado uchovu wa usingizi uliendelea kuyatesa macho yangu. Nikabaki pale kitandani. Nilikuwa nasikilizia hodi endapo itagongwa tena basi ndio niamke kwenda kufungua. Nilikuwa nasikilizia tu. Nilikuwa nasikilizia bado ile hodi.
Lakini nikiwa bado nimeganda nikisikilizia hodi ile, ndipo nikasikia sauti ya Joyce ikiwa inazungumza kwa mbali. Ilikuwa inazungumza. Aya, asante. Hata sijui atakuwa wapi maana hata simu yake hapatikani. Haya, kwa Irini. Nikajikurupua kitandani haraka huku nikiwa naipaza sauti yangu. Joyce, niko ndani, niko ndani. Nilikuwa namuita. Nikaufikia mlango. Nikashika kitasa na kisha kukibinya, lakini mlango haukufunguka. Ndipo nikakumbuka kwamba sikuwa nimeufungua tangu niufunge na ufunguo usiku ambao nilikuwa nimeingia. Nikakimbilia kuchini ambapo kumbukumbu ziliniambia kwamba nilitupa pale funguo. Jamani Joyce, usiondoke. Usiondoke Joyce. Nilikuwa najisemea huku nikiwa napekua kwenye kochi ile kuitafuta funguo ile, lakini sikuweza kuiona. Sikuiona ile funguo. Nilikuwa sijaiona ile funguo. Nikajikuta tu nikiwa nashangaa huku nikiwa nashikilia kiuno nikitafakari wapi nilipokuwa nimeweka funguo ile. Nje nikasikia gari ikiwa inawaka. Nikazidi kupagawa. Nikajisogeza mlangoni na kujaribu kupaza sauti kama anaweza kusikia. Nilikuwa namuita tu. Nilipaza sauti kuita huku nikiwa nachungulia kwenye tundu dogo lililopo pale mlangoni. Nilikuwa namuita. Nikajinyosha na kurejea tena kwenye ile kochi. Nikaendelea kutafuta. Ndipo nikapata wazo la kuchungulia uvunguni mwa kitanda kilichopo karibu na kochi lile. Mara baada ya kuinama nikafanikiwa kuiona uvunguni mle. Nikaichukua upesi na kisha kukimbilia nayo mlangoni. Nikaipachika mlangoni na kisha kufungua mlango. Nilielekea nje kwa kasi mara baada ya kufungua mlango ule. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 17 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.